11 kabla ya saa 1 asubuhi. Asante kwa kuifanya Jambo Kenya kuwa the leading breakfast show in the country. All thanks to you. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti Ijumaa hii ya 17 mwezi Disemba. Mie ni Melody Sinzore. Gazeti la The Standard, eh? Raila rides storm to craft new coalition. Siasa ukurasa wa 8. Azimio la Umoja ndo kitu ambacho kinazungumziwa. Unaambiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi wa chama cha ODM, yupo mbioni kuhakikisha kwamba anaungana na wenzake ili tuweze kuwa na muungano mpya. Hilo tutasubiri tuone ni akina nani ambao watajiunga na muungano huu. Na kwa sasa tuna jina la muungano tayari, tunajua kwamba ni Azimio la Umoja Movement. Kiongozi wa chama cha ODM alishatangaza hilo kule Kasarani. Katika ukurasa wa 6 na wa 7, taarifa ambazo zimekuwepo zikigonga vichwa vya habari sana. Viboko virudi shuleni ama visirudi shuleni? Sasa kuna walimu wawili pamoja na shule ya kibinafsi ambapo wamejipata matatani. Unaambiwa walimu wawili pamoja na shule hii ya kibinafsi watahitajika kulipa shilingi milioni 4.2 katika kumfidia mwanafunzi ambaye walimu hawa unaambiwa na gazeti la The Standard kwamba walimwadhibu na wakamuumiza. Walimwadhibu mwanafunzi ambaye alikuwa amekosea, na katika kumwadhibu wakamuumiza yule mwanafunzi. Wazazi wa mwanafunzi wakakwenda mahakamani wakashtaki. Kesi imesikizwa. Sasa judge ametoa hukumu. Walimu wawili pamoja na shule watalipa shilingi milioni 4.2 katika kumfidia yule mwanafunzi. Viboko virudi shuleni au visirudi? Ukurasa wa 6 na 7. Taarifa zingine msikilizaji ni katika ukurasa wa 27. Wako wapi wale ambao tunapenda kuhifadhi hela zetu kwenye SACCOs? Mnasema SACCO ndo nzuri, kule hakuna pesa za ziada, kule pesa zangu haziliwi. SACCO hakulagi pesa. Sikia. SACCOs have the most hidden loan charges, CBK survey shows. Utafiti unaonyesha kwamba SACCOs have the most hidden loan charges. Unakubaliana na utafiti hii kwamba kule kwa SACCO kuna pesa ambazo mnazitoa lakini hamjui kama mnazitoa? Ukurasa wa 27 gazeti la The Standard.
Nalo gazeti la Daily Nation headline, Ruto MPs plot showdown on Uhuru Raila Azimio plans. Wajua kwamba spika wa bunge ameita kwamba bunge lirejelee vikao. Sasa mrengo wa DP nao umejipanga sawasawa pale bungeni, kitaonekana kitaumana bungeni. Ukurasa ni wa 4 wanasema kwamba leaders allied to Deputy President vow to shoot down proposed amendments intended to create a legal structure for the formation of a political coalition. Two special sittings of the National Assembly are planned for next week when the changes contained in a bill by House Majority Leader Amos Kimunya are slated for debate. Ukurasa wa 4, siasa za Kenya, bunge letu. Katika gazeti hili la Daily Nation kunazo taarifa kuhusiana na Omicron, yani kirusi kipya cha COVID-19. Inasemekana kwamba wale wanaopatwa na Omicron mara nyingi si wa kwenda kulazwa hospitalini, na hata ukilazwa hospitalini hautakaa kwa muda mrefu, lakini kinasambaa kwa haraka zaidi kirusi hiki sasa ndani ya Omicron, ikiwa ni masuala ya COVID-19. Soma mengi ukurasa wa 10 gazeti la Daily Nation. Inasemekana kwamba matawi 63, 63 branches, matawi ya chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT yatafungwa. Ofisi za chama cha KNUT 63 branches zinafungwa. Why? Na pia vile vile kuna hali ya mshike mshike kuhusiana na umri wa kuretire. Soma ukurasa wa pili ama ukurasa wa nyuma gazeti la Daily Nation ujue ni branches ngapi ama zipi za KNUT zinafungwa.
Gazeti la Taifa Leo, Chebukati atauma Ruto? Chebukati atauma Ruto? Ndo swali. Sikia, eti naibu rais azidi kukaidi IEBC kuhusu michango. Tume hiyo pia majuzi ilisema wanaofanya kampeni za uchaguzi wa 2022 wanakiuka sheria, lakini wanaendelea tu. Ukaidi huu wa sheria za uchaguzi ni mtihani mkubwa kwa IEBC katika kuona iwapo kweli wana meno ya kuuma ama kazi yao ni kubweka tu. Umo ndani ukurasa wa 9, utamu wa Taifa Leo siku nyingi na kujuza ni dondoo. Masharti makali ya pasta yafanya jamaa kufutilia mbali harusi.
Eh?
Kule Trans Nzoia Saboti.
Aliangalia masharti.
Pasta ametoa masharti makali sana kwa wanandoa, kwa bibi na bwana watarajiwa, ukipenda kwa maharusi.
Number one. Number one, bahasha ya pasta elfu ngapi?
Jisomee gazeti ushangae. Wakasema kama ndio hivyo harusi tuifanyi, tutaoana sisi, tutaendelea kuishi.
Wache ikae.
Kaa na harusi yako.